Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Jacqueline Wolper, Rich Mitindo na Mange Kimambi bana. Kupitia ukurasa wa Mange Kimambi ameposti moja ya video ikiwaonyesha wawili hawa akiwaonyesha wanandoa hawa wawili wajao wakichagua gauni au shela ya siku ya ndoa yao. Lakini Mange Kimambi alikuja akaanza kuandika kwenye ukurasa wake huu na kusema hivi: Oprah na Rich Mitindo wakichagua gauni la harusi. Akaendelea kwa kusema hivi: hadi sasa harusi tunayo hatuna? Akaweka alama za kuuliza. Ubwabwa unanukia kwa mbali, ubwabwa unanukia kwa mbali. Alafu zamani ilikuwaga marufuku bwana harusi hatakiwi kuona gauni la bibi harusi kabla ya siku ya harusi. Vina hivyo Mange. Alafu akamalizia kwa kusema hivi: naona siku hizi ni kawaida hadi wanasindikizana kununua. Hivi ni kweli jamani? Zamani ilikuwaga ni marufuku bibi harusi, bwana harusi kuona gauni ya bibi harusi hadi siku ya harusi. Ni kweli? Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Baada ya kuposti video hiyo, na sisi tukaona tukusogezee moja ya video hiyo ambayo ni hii hapo. Tukirejea tutasoma komenti za watu walisema nini baada ya kutazama video hiyo. Baada ya kutazama video hii hapo, wadau mbalimbali walianza kuweka komenti zao katika ukurasa huu wa Mange Kimambi, lakini huyu hapa alianza kwa kusema hivi: zamani wapi, you don't come, hiyo ni tradition ya wazungu. Wazungu wanaamini kuwa it is bad look mwanaume kuona gauni la harusi. Nyie wa Afrika mnaiga tu, mnaiga na kukalili mambo. Sasa kama tradition yao inawaruhusu, why not? Kama tradition yao inawaruhusu, why not jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani hapa naomba tu Mungu Yani hapa naomba tu Mungu achukue linaloshika mwili wake, maana natamani kuiona shape ya Jacqueline Wolper, sijui inafananaje? Achukue shela linalobana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: hainogi kusindikizana kwa mawazo yangu, hainogi kusindikizana kwa mawazo yangu. Ingenoga sana kama mabwana harusi hawaoni chochote anachokifanya bibi harusi. Kama mabwana harusi hawaoni chochote anachofanya bibi harusi, kuanzia gauni, siku ya makeup, viatu, yani kila kitu kinachovaliwa na bibi harusi na hivyo hivyo kinachovaliwa na bwana harusi. Inakuwa surprise kwa wote wawili kuonana walivyopendeza. Mawazo sasa ya mdau huyu amesema kwa mawazo yake. Yani kwa mawazo yake yeye, yani ingekuwa surprise kila mtu anakuja bana, huyu kama amevaa suti ya kijani, huyu amevaa sijui ni shela ya pinki, huyu amevaa sijui ni shela nyeupe, sijui na nini. Ni siku hiyo yani mnaonana pap mlivyopendeza, yani inakuwa surprise kwa kila mmoja. Hayo ni mawazo ya mdau mmoja huyu anaitwa Achola. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ni mtazamo wako wewe, ni mtazamo wako wewe, wao inawapendeza walivyofanya. Ni mtazamo wako wewe, lakini wao inawapendeza walivyofanya. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mungu anikumbuke na mimi na iwe heri.
Mungu anikumbuke na mimi na iwe heri. Naona huyu anaomba ndoa kabisa na yeye jamani. Mwenyezi Mungu mkumbuke huyu na yeye kwake iwe heri jamani. Ndoa ni jambo la heri sana jamani. Katika vitu ambavyo ni jambo la heri na ndoa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba harusi mtarajiwa, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Tunayo hatuna vigelegele basi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hii inaweza ikawa ni movie. Hii inaweza ikawa ni movie jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hizo za mikono mirefu ni nguo za kina dada wenye michirizi. Akaweka emoji ya kufunga mdomo. Jamani, ni kweli hiyo shela hiyo? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila RICH ana sanamu lake Moshi jamani, kavumilia uchi wa Jackie unaonuka jamani, du, maana uchi unatema. Jamani, komenti ngumu sana hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila Jackie anapenda nguo nzito chini sana. Ila Jackie anapenda nguo nzito chini sana, sema zinampendeza mwaya, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila huyu dada mzuri, akaweka emoji za makopa kopa, nyimbo inaitwaje hiyo? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba ila bibi harusi huyu anapendeza sana mwenyewe, akaweka emoji za fire hadi raha. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nzuri sana, nawapenda sana, Mungu awabariki. Nzuri sana, nawapenda sana, Mungu awabariki. Hebu wewe na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.